PBTV habari.
Hayo yamesemwa na Katibu wa Nyanda za Malisho na Migogoro ya Wafugaji na Watumiaji Wengine wa Ardhi, Chama cha Wafugaji Tanzania Thomas Nkola, wakati akizungumza na waandishi wa habari mkoani Simiyu kuhusiana na suala la bandari.
Upingaji huu wa mkataba wa bandari mimi nitawaweka wazi kuanzia majina, kiasi cha fedha na tarehe fedha ilipotoka. Hii bandari iko muda mrefu sana na pamekuwa pakiwekwa makampuni tofauti tofauti. Hii mara ya mwisho kuna makampuni matatu yaliyotokana na kampuni mojawapo yaliomba tenda ya kufanya kazi ya bandari yakakosa. Yalipokosa sasa hivi ninao ushahidi. Mimi huwa sikurupuki, nimesema huwa sijawahi kusutwa uongo. Ninao ushahidi wa kutosha kwamba wanachomeka hela kwa watu, wanapaza sauti, wanapaza spidi, ila sasa wananchi sisi hatujui wanapaza spidi kwa sababu wamekodishwa. Na tunatambua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa. Tunaomba mkataba uzingatie, maana huwa kuna cost of efficient pale bandarini. Ikiangaliwa ikawekwa vizuri kwenye mkataba, yani ile kupanda kwa gharama za utendaji pale ziwekwe vizuri ili tufaidike katika bidhaa tunazotegemea sisi kutoka nje kama wakulima na wafugaji. Kuna pembejeo na vitu vingine kadhalika, hasa wakati wa usafirishaji wa bidhaa zetu kwenda nje. Sababu ninachokijua kwa upande wa wafugaji na wakulima, wao wanasikia mkataba kweli, hawatumii smartphone kwa sababu habari nyingi ziko kwenye smartphone. Hakuna mkutano wote ulioitishwa hata makanisani kusema labda nyinyi mnasemaje kuhusu mkataba, hakuna.
Katika hatua nyingine, Nkola anatoa ushauri kwa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC.
Na waomba TEC watayarishe kasoro za mkataba wa bandari, waende wakakae na rais na mheshimiwa rais ili waziweke sawa sawa kwa manufaa ya taifa. Kwa heshima na taadhima, namuomba mheshimiwa rais afanyie kazi kasoro zilizomo kwenye mkataba kama zinavyoainishwa, ambazo pande mbili wataziona kwamba zimekaa sawa ili maisha yaendelee. Tazama huu mkataba wa bandari ambapo Rais Samia anawakaribisha vizuri kabisa kuzungumza naye, na hata juzi akiwa Arusha alirudia akasema njoni tuzungumze. Na mimi kabisa kwa mapenzi yangu, bila kujali hii ni CCM, hii ni Chadema au ATC Wazalendo au CUF, na washauri waende wakasikilizane naye, na ikiwezekana Mwabukusi aende pale, kwa sababu mimi nilimuona ana madini mazuri sana, ingawa kuna vitu ambavyo huwa ana hamaki. Huwa tuko hivyo, hata mimi niko hivyo, huwa na hamaki. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuomba Mwabukusi ashuke, rais ampokee, naye nimuombe ampokee, azungumze, akae na wale wanasheria wa serikali, warekebishe sehemu ambazo zina kero, na imani rais atalirekebisha hilo. Kama sio fujo za fedha hizi, bila shaka hili lingeshafanyika, kwa sababu tangu zamani amekuwa akiwaita.
PBTV ni yetu sote.